Mpendwa, nataka kushukuru Mungu tena kwa ajili ya wakati huu kukaa na kunisikiliza kwa mafundisho yetu ama kwa mahubiri ya online. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru masaa haya, tunaliinua jina lako kwa ajili ya kutupatia nafasi tena siku ya Jumapili ya leo. Mungu wa Israeli, niko mbele zako kusemesana na wanao, nipe kibali machoni pao na machoni pako, ili Jehova tukawe pamoja katika ibada hii. Mtu yoyote anayeenda kupokea ujumbe huu, iwe ya faraja, iwe ya ushindi na iwe ya kielelezo katika maishani mwake. Mapepo, maroho yote ibilisi apate kushindwa. Asante Mtakatifu, maana Mungu umetenda. Ni kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu, amen. Wapendwa, today's message is about God is going to command you to conquer your enemies. God is going to command you to conquer your enemies. It is from the book of Joshua, Joshua 1, 3 to 7. Ninaenda kusoma pamoja na wewe. Kila mahali mtakapokanyaga na nimewapeni kama nilivyomwahidi Musa. Mipaka ya nchi yenu itakuwa hivi: kusini ni jangwa, kaskazini ni milima ya Lebanon, mashariki ni mto ule mkubwa Eufrati, kupitia nchi yote ya Wahiti hadi bahari ya Mediterranean upande wa magharibi. Namba 5 inasema hakuna mtu atakayekushinda siku zote za maisha yako. Nitakuwa pamoja nawe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Daima nitakuwa nawe wala sitakuacha kamwe. Uwe imara na hodari, kwa kuwa wewe utawaongoza watu hawa kurithi nchi ambaye niliwaahidi wazee wao kuwa nitawapa. 7 ikiwa ya mwisho, ila tu uwe imara na hodari, uwe mwangalifu na kuzingatia sheria yote aliyekuamuru mtumishi wangu Musa. Fuata kila sehemu ya sheria hiyo, nawe utafanikiwa popote uendapo. Na Bwana abariki andiko. Mpendwa, siku ya leo ni ujumbe ambayo Mungu anakutia moyo ya kwamba kuna mtu ambaye amesimama katika maisha yako, na Mungu anasema kwamba siku ya leo unaenda kumshinda kwa uwezo wa Bwana. Haijalishi ni mambo gani yaliyo mbele yako yamekuwa ya kuzuia imani yako na kutingisha imani yako. Bwana anasema kwamba siku ya leo unaenda kuyashinda kwa jina la Yesu. Mtu aseme amen. Neno hili limenijenga sana, maana Bwana akamwambia Yoshua baada ya Musa kufa, Bwana akamwambia Yoshua ya kwamba Yoshua, ni kuanzia leo ninakuweka muhuri ya kwamba utafanya kupeleka watu hangu hawa mpaka sehemu ambayo niliyoaridhisha. Kuna mahali ambapo niliyopanga ya kwamba watoto wa Israeli waingie kama sehemu yao, na kupatia mamlaka haya siku ya leo na kuwekea wakfu ya kwamba unaenda kuongoza mpaka uwafikishe pale nilisema watafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno hili linasema ya kwamba Yoshua alikuwa katika hali ya uoga, hali ya tatanishi ya kwamba Musa ndiye amekuwa akituongoza na Musa amekufa, itakuwaje? Nataka kusema ya kwamba Mungu akamwambia kwamba Usiogope, jinsi nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Mungu Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema kwamba neno hili linaniambia nini? Ufunuo wake. Kuna mtu ambaye umekuwa ukimtegemea wewe katika maisha yako. Kuna mtu ambaye ukimwangalia unaona maisha yako inaendelea. Umekuwa na tumaini ndani yake, umekuwa ukimtegemea katika maisha yako. Labda ni mume wako na mume wako amekufa, labda ni mke wako na mke wako amekufa, labda ni mtoto wako na mtoto wako amekufa, labda ni mtu kwa mashauri sana, amekuwa wa msaada katika maisha yako, na huyo mtu Mungu amemchukua. Bwana anasema ya kwamba si wakati wa kuwa na hofu, si wakati wa kuogopa, maana Mungu anasema ya kwamba yeye ndiye amekuwa akifanya mtu huyu akiwa na uzima, akiwa na msaada katika maisha yako, na vile ameondoka, Mungu anaenda kukusimamisha. Mungu anaenda kusimama pamoja na wewe. Ninataka ya kwamba ukaamini kwa Bwana. Ujumbe huu ni ujumbe wako siku ya leo, ya kwamba umekuwa na tatanishi, ya kwamba nimekuwa nikipokea msaada kupitia kwa huyu, na sasa vile haiko, itakuwaje maisha yangu? Labda umekuwa ukitegemea biashara, biashara vyako vimekufa. Mungu anasema kwamba hata kama biashara vimekufa, anaenda kutumia wewe na anaenda kukuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili linanitia moyo kwa ajili ya kwamba umekata tamaa, labda ya kuwa kwamba yule ulikuwa umekitegemea alikuwa msaada wako, hayuko tena, amekata ile msaada, amesema ya kwamba hata kusaidia tena. Nataka nikwambia kwamba Mungu aliyembariki yule yuko tayari kukubariki wewe, yuko tayari kukuinua wewe. Mpendwa, ondoa hofu katika maisha yako. Neno linasema amtegemea mwanadamu amelaniwa. Kama wewe umekuwa katika tumaini lako kwa mwanadamu, nataka uliondoe leo, maana Mungu anasema kwamba hata wewe vile alivyombariki anaweza kukubariki zaidi, vile alivyomuinua anaweza kukuinua zaidi. Leo Bwana anasema kwamba Mungu yuko tayari kukuinua. Nataka kusema kwamba kabla sijaendelea na ujumbe huu, kuna kipindi Mungu anaweza kuleta mtu fulani katika maisha yako, ama alete baraka fulani kwa maisha yako kwa kipindi fulani, na hicho kipindi kitakapokwisha ataondoa. Anataka aone ya kwamba utakuwa katika hali gani. Mpendwa, nataka nikwambie Mungu anakupenda, na kama umepokea sema haleluya, nimeipokea. Kuna mtu ambaye aliona ya kwamba katika maisha yake maybe bila yeye wewe utaendelea, bila yeye wewe utaishi, lakini leo Mungu anamuondoa. Anapomuondoa anataka kuonyesha kwamba si yeye maisha yako, mbali Mungu ndiye aliye na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ambaye unaona mwingine anayafanya, unasema ai, na mimi nitaweza, kwa hakika mimi siwezi hiyo, lakini Mungu anataka kwamba ana sababu atakapomuondoa mtu huyu, anataka kuonyesha kwamba hata wewe anaweza kutumia kama chombo na ukatenda makubwa zaidi kuliko hata yule aliyo mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutia moyo leo, Bwana akamwambia kwamba wewe kila mahali mtakapoingia mtafanikiwa. Haleluya. Kumekuwa na sehemu wewe umekuwa ukienda unafukuzwa, ukienda kutafuta kazi unaambiwa hakuna kazi, ukianzisha biashara hakuna kufaulu, umekuwa katika hali ya hofu. Bwana leo anakupatia muhuri, anakuweka wakfu juu yako, na anasema ya kwamba kila mahali utakapoenda utafanikiwa. Kama umekuwa katika hali ya kuwasa ndani ya maisha yako, nimekuwa na nuksi, maybe ukaenda mahali ukatoka, ukaenda mahali ukatoka bila kufanikiwa. Leo Bwana anasema ya kwamba muhuri anayeweka juu yako ni ya kwamba kila mahali utakapokanyaka utafanikiwa kwa jina la Yesu. Mtu aseme nimeipokea kwa jina la Yesu. Mungu akamwambia Yoshua ya kwamba kuanzia leo, jinsi nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Oh my God.
Haleluya! Mungu anasema ya kwamba jinsi alivyombariki yule jirani yako, vile alivyombariki yule anayekusaidia, ndivyo atakavyokubariki siku ya leo. Kama ulikuwa unaona ya kwamba wewe ni mtu ambaye hutaweza kufanya jambo fulani, hutaweza kujenga, hutaweza kupata kazi, hutaweza kumiliki familia yako, leo Mungu anasema ya kwamba inawezekana kwa jina la Yesu. Can you say amen to Jesus? Akamwambia kwamba wewe ndio utakayepeleka watu hawa kuwafikisha mahali nilipowaambia watafika, urithi wao. Na akamwambia kwamba Mungu alipompatia Yoshua uwezo wa kufikisha watoto wa Israeli katika sehemu ambaye alikuwa amewaahidi kule Canaan. Nataka kusema ya kwamba Mungu alianza kujenga what we call surety, security. Akaweka, akamwambia kwamba katika sehemu ambayo ya nchi yenu itakuwa hivi, kusini ni jangwa tupu. Mungu akawawekea Yoshua pamoja na watoto wa Israeli sehemu ya kusini, akasema kwamba litakuwa ni jangwa, huko hakutaishi wanyama ambao watakuja kuwataka, hakutaishi wanadamu ambao watawavamia, hakutaishi silaha yoyote. Unajua jangwa hakuna chochote, ni sehemu ambaye ni ukame, there's nothing can survive there. Mungu akamwambia kwamba sehemu ya kusini nitaweka jangwa ili ambapo maadui hawatatokezea kule kuja kuwataki. Mtu aseme amen. Na akamwambia kwamba kule kusini ataweka itakuwa ni jangwa, na akamwambia kwamba kuanzia hapa nchi hiyo ya ambaye nitawapa, kila mahali mtakapokanyaka nimewapeni kama ni hivi: kusini ni jangwa, kaskazini ni milima ya Lebanon, mashariki itakuwa ni mto mkubwa. Haleluya! Mungu amekuwekea mipaka, na mipaka hii ameweka mipaka ambaye hakuna silaha inaweza kuvuka ikakufikia wewe. Mungu akajenga mipaka ambaye itapata kuweka watoto wa Israeli katika ulinzi wao. Haleluya! Ninataka kusema kwamba kuna sehemu ambazo zinakutishia maisha. Mungu anasema kwamba anaenda kusiweka uwezo wake na mamlaka ambaye hakuna kitu kitatoka kule kije kukuangamize. Na akamwambia kwamba mpaka hii itakuwa ni mpaka ya kuzuia maadui asipate kukufikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akasema kwamba katika hakuna mtu atakayekushinda siku zote za maisha yako. Yaani Mungu akimpatia Yoshua, this was a covenant, akampatia maagizo, akamwambia kwamba Yoshua, ondoa roho ya hofu, ondoa roho ya wasiwasi. Mahali popote utakapokanyaka hakuna mtu atakayekushinda. Watapikana na wewe, hawatakuweka chini. Watapikana na wewe, hawatakushinda. Sema haleluya. Mungu alijua kwamba amempatia Yoshua majukumu, amempatia kazi ya kuongoza watoto wa Israeli, lakini ni lazima ampatie ulinzi. Nataka kusema ya kwamba mpendwa, Mungu amekuchagua siku ya leo na anaweka ulinzi juu yako, ya kwamba kila silaha wachawi, silaha waganga, haijalishi watu hawa watatumia silaha aina gani kukupika vita, anasema ya kwamba muhuri wake amepika juu yako. Anasema kwamba ni muhuri iliyo na uwezo na mamlaka, inaenda kuwapikana nao, hawataweza kukushinda. Wataenda kukuendea kwa waganga, kivuli chako ndani ya waganga kitaondoka kwa jina la Yesu. Can somebody say amen?
Mungu akamwahidi Yoshua, akamwambia kwamba Yoshua, ninakupatia kazi hii, lakini ninakupatia security, ninakupatia ulinzi ya kwamba hakuna lolote, hata iwe magonjwa inapoinuka itakutana na muhuri wangu na itachomeka kwa jina la Yesu. Mungu akamwambia Yoshua kwamba ninajua kwamba vile ninapokupatia mamlaka haya, kuna maadui watainuka, wataanza kukufuru, wataanza kupigana na wewe, lakini nataka nikwambia kwamba utaongoza mpaka ufikishe katika shamba niliyoahidi watoto wa Israeli. Mtu aseme amen. Mungu akamwambia kwamba hata hivyo sitakuacha peke yako, na akamwambia jinsi nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Nataka kusema kwamba mpendwa, umekuwa na shaka, umekuwa na wasiwasi hata ya kufanya huduma ya Mungu, umekuwa na wasiwasi kwa ajili ya hii corona, umekuwa na wasiwasi kwa ajili ya ufukara, umekuwa na wasiwasi kwa ajili ya watoto watasoma namna gani. Mungu anasema ya kwamba hatakuacha, atakuwa pamoja na wewe, na anasema ya kwamba vile alivyokuwa na Musa atakuwa pamoja na wewe. Nataka useme amen. Pokea, receive it in the mighty name of Jesus. Kama kuna jambo lolote limekuwa likitishia maisha yako, Mungu anasema kwamba si wakati wa kuogopa, si wakati wa kurudi nyuma. Endelea, endelea, endelea. Mungu yuko pamoja na wewe na ushindi tunao in the name of Jesus. Mungu akamwambia Musa, Yoshua, ya kwamba vile nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Mungu anasema ya kwamba mpendwa, usiogope lolote, atasimama pamoja na wewe na ushindi tutaupata kwa jina la Yesu. Ninaona kwamba kuna jangwa la wachawi wanakutishia maisha, kuna jangwa la magonjwa lilio ndani yako. Unasema kwamba nitaweza, maana mimi nina kifua kikuu, nitaweza, mimi niko na kansa. Bwana anasema ya kwamba yote hiyo kansa utaishinda kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kifua kikuu utayashinda kwa jina la Yesu. Inua mkono useme nimeyashinda kwa jina la Yesu. Na anasema kwamba hata kuacha peke yako, atakuwa pamoja na wewe. Lakini Mungu akamwambia Yoshua ya kwamba kuna jambo nataka tuelewane wapendwa. Kuna maneno ambaye Musa alikuwa anamwambia Yoshua. Mungu akamkumbusha akamwambia kwamba zingatia, zingatia yale ambayo Musa alikuambia. Unaweza kuwa ya kwamba Mungu amekuchagua, lakini wewe ni mtu wa kiburi, wewe ni mtu wa majivuno, unakufuru mtumishi wako ama baba yako wa kiroho anapokuelezea kwamba tupite na hapa, wewe unakufuru. Kuna maneno aliyekuagizia. Nataka nikwambia kwamba Mungu anakuambia zingatia haya maneno. God is God who respect protocol because the chain of command is the one who laid it. Sasa wakati tunapokufuru ndio unakuta kwamba tunazidi kushindwa. Saa ingine unakuta kwamba Mungu amekuinua, ameweka vipawa ndani yako, wewe utumike kama chombo, lakini kwa ajili ya kiburi, kwa ajili ya majivuno, unasema kwamba hata mimi Mungu ameniita, mimi ninaweza kutumika hata bila Bishop Timothy, bila Bishop Ng'ang'a, bila pastor fulani, mimi ninaweza kwenda peke yangu. Lakini nataka kusema kwamba kwa nini Musa amekufa na Mungu anamrifaa Yoshua kwa yale maneno Musa aliyemwambia? Maana Mungu ndiye alimchagua Musa na akamweka muhuri, lakini Mungu akamwambia licha na kuwa ninakuweka muhuri wewe Yoshua kuongoza hawa watoto, usione ya kwamba utajiinua kuliko nani? Musa. Ninataka ujue ya kwamba yale Musa aliyekuambia uyashike na utaweza kufaulu safari. Mpendwa, nataka kutia moyo. Kwende ikawa kuna mambo umatu, wakati imefika, wakati sisi tunapoinuliwa kidogo tunaona ya kwamba tunaweza hata bila fulani, tunaweza hata bila fulani, lakini ujue kwamba kuna kitu wale waliotangulia Mungu kuna maagano aliyefanya nao, na kuna mafuta anointing yake haiwezi kutoshana na yako, ni lazima itabaki pale pale, na unapopata kusimama na yeye, basi Mungu naye atakuinua zaidi. Mtu aseme amen. Akamwambia ya kwamba katika hali ya kushinda vita ni lazima uyazingatie maagizo, ni lazima uwe mpole, Ni lazima uwe mtu wa hekima, ni lazima uwe mtu mtiifu, ndiposa upate kushinda. Wapendwa, ninataka kusema ya kwamba licha ya kuwa kwamba Mungu amekuinua, licha ya kuwa kwamba Mungu amekupiga muhuri, lakini sikiliza maagizo ya Mungu. Wachana na kiburi, wachana na majivuno. Mungu atakutumia kama chombo na utashinda vita. Anasema ya kwamba haya yote licha na kuwa maadui wanakuja, lakini kuna kitu ambako Mungu ameweka ndani yako, kile kitu ambako kinaenda kupigana na wale maadui, si kwa nguvu yako, si kwa masomo yako, wala si kwa akili yako. Bwana anasema ya kwamba kuna maagizo aliyemwagizia Yoshua, ni lazima ayafate. Sikiliza hapo mstari wa 5, Mungu akamwambia Yoshua ya kwamba hakuna mtu atakayekushinda siku zote za maisha yako. Full stop. Nitakuwa pamoja na wewe vile nilivyokuwa pamoja na Musa daima. Nitakuwa nawe wala sitakuacha kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwambia Yoshua ya kwamba nitakuwa pamoja na wewe vile nilivyokuwa pamoja na nani? Na Musa. There was something that God was trying to reflect in the minds of Yoshua. Ya kwamba usione ya kwamba mimi vile nimekuchakua ukakufuru yale Musa aliyonena na wewe. Usipuuze yale Musa aliyenena na wewe. Ndio maana Mungu alikuwa anamkumbusha ya kwamba ile utukufu, hata licha ya kuwa kwamba Musa amekufa, lakini ile utukufu bado iko inaishi. Ile maagizo niliyofanya naye bado inaishi. Haleluya. Unajua kuna wakati mwingine wakati tunapopandishwa cheo tunaanza kudharau wale walio chini, au tunaanza kudharau wale waliotangulia, lakini hatujui kwamba ni maagano gani Mungu aliyefanya nao. Nataka kusema kwamba the covenant never fail, na covenant haishi, inaendelea milele na milele. Haleluya. Namba 6 anasema kwamba huwe imara na hodari. Akaanza kumpatia Yoshua misingi ya kwamba kushinda na kufaulu safari hii ni uwe imara na hodari. Haleluya. Imara ni ya kwamba lolote utakaloliona usitingishike, usikate tamaa, usirudi nyuma. Hii mstari ya 6 inanijenga sana. Akamwambia uwe imara na hodari, na kuwa wewe hutaogopa. Haleluya. Wewe utawaongoza watu hawa kurithi nchi ambaye niliwaahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwambia Yoshua ya kwamba huwe imara na huwe hodari. Saa ingine unakuta ya kwamba sisi tumechakuliwa na Mungu. Badala ya kusikia sauti ya Mungu, tunaanza kusikia sauti ya wanadamu. Tunaanza kusikia sauti ya vitisho ya ambayo tumesukumiwa. Mungu akamwambia Yoshua, uwe imara. Mtu ambaye aliye imara si mtu wa kuhanyahanya, si mtu wa kuhangaika. Anaposikia kichwa inamuuma, anaona kwamba leo nimeshindwa, naenda kufa. Mungu akamwambia kwamba kuwa imara, niko pamoja na wewe na usihangaike. Haleluya. Mungu alimtia Yoshua nguvu. Nami ninarudi kwako leo siku ya leo mpendwa, ninataka kukwambia kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Licha kuwa kwamba yuko pamoja na wewe, anakuambia kwamba kuwa na imara na usitingishike. Unapokuwa imara, ahadi ya Mungu itakamilika. Ushindi wa Bwana utaonekana. Hatuwezi kushinda vita kama tuko waoga, kama sisi ni watu wa kutingishika, kama sisi ni watu wa kuangalia nimelala njaa. Unapolala njaa unakuwa ya kwamba sasa imani imepotoka. Mungu akamwambia Yoshua, licha ya kuwa kwamba utalala njaa, lakini nitakuwa niko pamoja na wewe. Akamwambia kwamba Yoshua, licha ya kuwa kwamba utagonjeka, lakini magonjwa haitakushinda, utashinda haya magonjwa kwa jina la Yesu. Can somebody shout amen? Hiyo ndio jambo ambalo huanga linatingisha Wakristo wa leo, linatingisha watumishi wa Mungu. Yeye anapogonjeka anaanza kuhangaika, anaona kwamba nimerogwa. Nataka kuambia kwamba hakuna uchawi ulio juu ya mtumishi wa Mungu, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu akiwa na wewe, you have double anointing. Your anointing is above. Hakuna uchawi utakayepenya ndani yako, licha na kuwa kwamba tu Mungu anawachilia, anataka kuona ya kwamba je, utasimama na Namna gani utatambua ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe? Ndio maana Mungu akajenga misingi ya Yoshua, akamwambia kwamba huwe imara na huwe daima. Haleluya! Akamwambia kwamba katika kuwa imara na hodari utashinda. Hodari kwa njia namna gani? Lolote linayokuja mbele yako usibabaike, usianze kutoka machasho. Simama na useme ya kwamba kwa jina la Yesu huna mamlaka, ondoka. Kwa jina la Yesu ninakemea majini yanaondoka. Kwa jina la Yesu madevil worshiper hawataweza kuniweka chini, wataondoka kwa jina la Yesu. Hallelujah. Can you shout amen to Jesus? Bwana akamwambia Yoshua, mstari wa 7 nikimalizia, ya kwamba ila tu uwe imara na hodari. Alirudia hiyo tena katika mstari wa 7, ila tu huwe imara na hodari, na akamwambia kwamba huwe mwangalifu, haleluya, na kuzingatia sheria yote aliyekuamuru mtumishi wangu Musa. Mungu akamwambia ya kwamba licha kwa kwamba nimekupaka upako, nimekupatia nguvu, nimekupatia mamlaka, lakini usiwache maagizo na sheria za Musa. Oh, haleluya. Pendwa, ninataka kusema ya kwamba ujumbe wa siku ya leo, kuna mambo ambaye Mungu alisisitisha sana katika Yoshua. Maana alijua kwamba sisi wanadamu tunafika mahali unapoinuliwa tu kidogo, unaanza kuona ya kwamba huyu pastor wangu hana nguvu tena, mimi ninaongea na Mungu direct. Kuna kitu Mungu alikuwa anaweka katika maisha ya Yoshua, ajue ya kwamba hata licha ya kwamba yeye amemchakua, lakini alimpenda zaidi. Ile anointing ambayo aliweka ndani ya Musa ndio inafanya kazi ndani ya Yoshua. Can somebody say amen? Sometimes tunainuliwa mpaka tunaanza kudharau our spiritual fathers, tunaanza kudharau wachungaji, tunaanza kudharau waliotuchakua katika kazi ya Mungu. Nataka kuambia kwamba Mungu anapokupika muhuri, anakupika muhuri, lakini haitakuwa ya kwamba wewe sasa ni zaidi ya yule aliyekutangulia. Can you say amen? Ninataka kusummarize na kusema ya kwamba Mungu alimtia Yoshua nguvu, na kuna mambo akamwambia uwe imara na hodari. Na mimi nataka kuambia kwamba mpendwa, kuanzia leo kuwa imara na hodari. Kwa nini? Kwa ajili ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Usitingishike, usibabaishwe na wachawi, usibabaishwe na waganga. Majini si kitu mbele ya Mungu. Mungu anakuambia kwamba yuko pamoja na wewe. Kwa nini una wasiwasi? Wewe utashinda vita. Maana alimwambia kwamba Yoshua, hakuna mtu atakayekushinda maisha yako yote. That is a very powerful covenant. Na Mungu nao leo anakusemesesha ya kwamba hakuna silaha, hakuna mtu atakayepigana na wewe akuweke chini. Kwa nini wewe unaogopa mwanadamu? Kwa nini wewe unaogopa vitina? Kwa nini wewe unaogopa wanapokusengenya? Nataka kusema kwamba maneno yao wataongea mchana, usiku watalala. Can you shout amen? Endelea kuhubiri Injili, endelea kusongeza kazi ya Mungu mbele, kusio na lolote litakurudisha nyuma. Na kumbuka, mimi ninawachana na wewe nikikwambia kwamba Mungu amekuinua, na usipuuse ule ambaye baba yako wa kiroho, usipuuse ule mchungaji wako, usipuuse aliye mbele yako. Jua kwamba maagizo ambaye Mungu alimwagizia ndiyo inafanya kazi ndani yako. The anointing of your spiritual father ndiyo imekuinua mpaka kile kiwango. Hallelujah. Awe yuko hai au amekufa, usimdharau. Endelea kushikilia yale maagizo na Mungu atakuinua. Ndio maana unakuta kwamba watoto wa Israeli walikuwa wakiomba wanasema Mungu wa Musa. And God was blessing them. God was opening their ways. Maana they still recognized and honored Moses as their lead, as their spiritual father. The problem is that ya kwamba tunapoinuliwa tunaanza kuneglect baba zetu wa kiroho, tunaanza kuwadharau. Unaona sasa mimi ninaona maono hata kumuliko yeye, ninaweza kuomba kuliko yeye, ninaweza kuhubiri. Unapohubiri watu wanashangilia, na baba yako wa kiroho anapohubiri maybe watu hawashangilii hivi, unaona mimi hata huyu sasa hawezi kuniambia lolote. Jua kwamba hata kama yeye mafuta yake yale ambayo iko ndani yake ndiyo inafanya kazi ndani yako. Ndio maana Mungu alikuwa anakumbusha Yoshua ya kwamba usiwache maagizo yale ambayo Musa alikuagizia.
The sheria ambazo Musa alizifanya zilikuwa ni zangu mimi Mungu. Kwa hiyo sitarudia kukwambia, mbali fuata hiyo. Na ndiposa inatufundisha nini? Tuendelee kunyenyekea. Nyenyekea mpendwa. Unaponyenyekea Mungu atakuinua. Hata kama unaona ule mchungaji ako namna gani, wewe usifuatane naye. Wewe fuata kilicho ndani yake na Mungu naye atakuinua zaidi. Sema amen. Nataka kusema kwamba thank you so much my viewers. Mungu awabariki. Neno hili limewatia moyo. Usione Mungu amekuacha, iko pamoja na wewe. Na vita unaenda kuvishinda. Sitaki kujua uko na vita vya aina gani, lakini nakwambia kwamba unavishinda kwa vile Mungu yuko pamoja na wewe. Nataka tuombe pamoja. Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, naliinua jina lako. Nasema asante kwa ajili ya mchana wa leo, siku ya Jumapili saa tarehe 21 ambayo Mungu wa Israeli umeiandaa. Tazama, nimesemesana na wanao, wamesikia Mungu wa Israeli, na umewapatia ahadi ya kwamba vile ulivyokuwa na Musa utakuwa pamoja nao. Vita vilio mbele yao havitawashinda bali watashinda. Na ukasema ya kwamba Mungu wa Israeli, ukasema ya kwamba hutawawacha, utakuwa pamoja nao. Nimesimama hapa kama mtumishi wako kwa ajili ya kuachilia hiyo anointing ya kwamba kilicho ndani yako Mungu wa Israeli kikazidi kuwainua na wakazidi kuzingatia na kufuata maagizo. Ninataka kusema kwamba Mungu wa Israeli wakuwe hodari, wasitingishike, wakuwe imara, wasibabaike, hata kama wako na vita vya aina gani. Mungu umewaahidi ya kwamba watashinda kwa jina la Yesu, na mimi ninawachilia hiyo anointing ya ushindi. Nasema kwamba katika ndoa yako ushinde kwa jina la Yesu. Ninasema kwamba kule kazini, watu ambao wanakupika vita, watu ambao wanataka ufutwe kazi, utawashinda kwa jina la Yesu. Ninasema ya kwamba hata kwa biashara kuna watu wanakuendea mbio, wanapeleka mali yako kwa waganga ili ufilisike, unashinda hiyo. Pokea hiyo anointing ya ushindi kwa jina la Yesu. Ninasema ya kwamba kwa jina la Yesu kuna watu ambapo wanasema ya kwamba hata familia yako imalizike, watoto wako wasionekane, wasibarikiwe. Nataka kusema kwamba watoto wanabarikiwa kwa jina la Yesu. Pokea ushindi. Na neno la Bwana linasema kwamba Bwana akamwambia Yoshua, wewe ndio utafikisha watu hawa katika mahali niliyoahidi. Nami nasema kwamba siku ya leo nimekushika mkono, wacha tushikane mkono. Leta mikono yako sasa, tunashikana twende katika mahali Mungu alikuahidi. You are heading to your destiny. You can see now your destiny in the name of Jesus. Every diversion spirit that is blocking your destiny, today you are going to enter your destiny in the name of Jesus. Every confusion spirit that is stopping your destiny, today you are entering your destiny in the name of Jesus. Can you hold my hand now and say, I'm entering my destiny in the name of Jesus? Pokea ushindi, ushindi wa uponyaji, ushindi wa baraka, ushindi wa promotion, ushindi wa kuishi katika maisha yaliyo yako. Nataka kusema kwamba yale maisha unaishi si yako. Bwana leo anakupeleka kwa maisha yaliyo yako. Mchungaji, wacha wasiwasi, kanisa lako linainuliwa. Washirika hata kama walijitenga na wewe, nataka kusema kwamba Mungu anasema iko pamoja na wewe. Baraka zako zinatoka kwa Mungu, asitoki kwa mwanadamu. God is going to command today. Mungu amesema kwamba is going to command and force you to win your enemies in the name of Jesus. Every battle I declare in the name of Jesus, every battle that is before you today, God is commanding that you are going to be a winner. The victory is on your side in the name of Jesus. Can you raise and say hallelujah? I receive that in the name of Jesus. I declare and decree total deliverance, total blessings in the name of Jesus. Thank you, my viewers. Thank you, Jesus. Thank you, God. Thank you, Father, for granting me this humble time. I've spoken to our people and let them partake this word so that, Lord, they can move forward, they can expand, they can rejoice as a family in the name of Jesus. Oh, Father, I release this divine anointing to be connected into their lives, into your business. Ule aliye mgonjwa, na waachilie hiyo mafuta, magonjwa yaondoke. Kusa pale unakusikia magonjwa. Kuna mtu ambaye mwili wake Haina amani, kila sehemu unasikia mwili inauma. Nasema ya kwamba Mungu ananena, amini kwa Bwana, hiyo magonjwa ya uchawi inaondoka, majini inayeyuka. Kuna mtu ambaye anasumbuliwa na kichwa, kichwa kinauma, unasikia kisunzi. Bwana anasema ya kwamba hicho kichwa kinaondoka kwa jina la Yesu. Mtu ambaye anasumbuliwa na tumbo, kusa pale tumbo, pale chini ya kitofu chako kuna mapepo yamesukuma, nyoka ile ambayo imesukuma ya waganga inachomeka kwa jina la Yesu. Nasema ya kwamba waliokuroka wanaondoka kwa jina la Yesu. Uchawi unaondoka. Bwana anaunganisha familia yako, Bwana anaunganisha watu wako, Bwana anaunganisha baraka zako. Partake it in the name of Jesus. I give you all the glory, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray and believe. Amen. Shalom. God bless you so much.